Habari za mchana ndugu waandishi wa habari, wageni na wote mlioko hapa. Habarini za mchana. Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Leo nimeamua kusoma. Naomba leo nisome speech yangu kwa sababu nimeiandaa tokea nimeiandaa speech yangu siku mbili. Naomba nisome kwa waandishi wa habari na muwe na subira kwa sababu speech ni ndefu. Awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fadhili zake na kwa pumzi ya uhai. Napenda pia kuishukuru timu yangu ya hapa Tanzania kwa maandalizi mazuri, hakika wanafanya kazi kubwa sana. Asante sana patron kwa kunisupport. Lakini kwa namna ya pekee napenda kuwashukuru waandishi wa habari kwa uwepo wenu hapa. Waandishi wa habari wote mliofika hapa siku ya leo. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, lengo la mkutano huu kwa siku ya leo ni kuhabarisha habari njema sana kwetu binafsi na kwa taifa kwa ujumla, hasa watoto, vijana na wakina mama, kwani wao ndio kiungo katika familia. Na imani jina langu sio geni kwenye masikio yenu, na pengine hata makazi yangu mnatambua naishi wapi, naishi Paris. Lakini kwa kutambua changamoto na adha kubwa wanazokumbana nazo watoto, vijana na kina mama wa Kitanzania, hasa ambao wapo vijijini, ikiwemo changamoto ya maji safi na salama, elimu na afya, ajira, nimeamua kurejea nyumbani kusaidia wanahisani ili kutatua changamoto hizi, kama si kutokomeza kabisa, basi hata kuzipunguza kwa kiasi kidogo tu. Pia kuunga mkono jitihada za Makamu wa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumtua mama ndoo kichwani. Sanjari na hayo, ujio huu unahusisha mambo yafuatayo: Kuungana kikazi kwa taasisi ya Miriam ODEMBA Foundation MOF yenye makao yake makuu jijini Paris nchini Ufaransa na Africa Reflection Foundation ARF yenye makao yake makuu nchini Marekani. Taasisi zote zisizo za kiserikali. Run with ODEMBA, kimbia na ODEMBA, ODEMBA Model Search, kutafuta walimbwende na hitimisho. Speech yangu kubwa kidogo. Kuungana kwa taasisi ya MOF na ARF kwa kuwa wote tuna malengo ya kusaidia jamii katika nyanja tofauti, aidha kutafuta wafadhili kwa ajili ya kuendeleza na kufanya utafiti wa miradi tunaoilenga hapa nchini. Basi tumeona ni vema tufanye kazi kwa kushirikiana ili tuwafikie wahitaji wengi zaidi kwa haraka na kuhakikisha taasisi ya ARF imebobea katika misaada ya kuchimba visima na wamefanya kazi hizo sehemu nyingi sana hapa Tanzania. Mnamo tarehe 23 mwezi wa 10 2019 tulitembelea wilaya ya Mkuranga kwa ajili ya kutimiza ahadi ya kuchimba visima katika kijiji cha Kiwambo, katika shule ya msingi ya Kiwambo ambayo ina wanafunzi 366 kwa ajili ya maji safi na salama ili kuokoa mama na watoto ambao wanapitia changamoto nyingi pindi wanapofuata maji mtoni. Pia mwezi Agosti nilipokuwa nchini nilitembelea Mkuranga na kuahidi kikundi cha wamama wa kijiji cha Kisele kuwajengea greenhouses. Kushiriki na ARF tumefanikisha kujenga greenhouse ambayo ina ukubwa Ina ukubwa wa urefu mita 80 na upande wa mita 40. Nilifurahi kuona kazi nzuri iliyofanyika na mshukuru mwanzilishi wa ARF Mary Paul kwa jitihada na usimamizi mzuri. MOF inashughulika sana na shughuli za kutoa misaada kwenye elimu, masuala yote yanayoendana na elimu bora. Asilimia kubwa ya shule ya msingi vijijini havina maji safi na salama, ndiyo maana nimeamua kuungana na ARF ili tufanikishe mahitaji kwa ujumla. Hizi ni baadhi tu ya changamoto. Maji ya mtoni wanayotumia sio safi na salama kwa afya ya wanakijiji, kwa sababu vyanzo vya maji huathiri kutokana na shughuli za kila siku za wakazi wa mahali kuhusika, hivyo wanaweza kupata magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu. Na Mheshimiwa DC aliahidi kunipa kiwanja cha hekta 50 ya kujenga shule ya Miriam Odemba. Ndugu wanahabari, kwa kweli changamoto ni nyingi sana. Ukiweka kando swala la shule, kuna watoto wa kike hasa wanafunzi wengi vijijini hawana uwezo hata kujinunulia taulo za kike, hivyo hufanya kushindwa kwenda shule wakati wa health. Rai yangu kwa serikali kuondoa kodi katika taulo za kike na mashirika taasisi tushirikiane kuwawezesha watoto wa kike kupata taulo za kike na kuwa na furaha na amani kipindi cha hedhi. Kwa hedhi sio ugonjwa, ni mabadiliko katika mwili wa binti na mwanamke yoyote. Taulo ya kike ni kitu cha msingi kabisa katika maisha ya sasa na kwa mtoto wa kike. Napenda pia kuwashukuru sana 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 wasanii wenzangu AY, nakushukuru sana kwa kufika. Napenda sana kuwashukuru waandishi wa habari mliofika kushirikiana nami na kutambua uwepo wenu ni mkubwa sana, na natambua uwepo wenu ni mkuu na ni udhamini sana kwa muda wenu. Nashukuru sana kwa kufika hapa, nashukuru sana. Nashukuru wote kwa kuja na Mungu awabariki nyote. Asanteni sana. Napenda kushukuru pia Mungu aibariki MOF, Mungu bariki ARF, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana. Ndio.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wote, hususan waandishi wa habari, lakini zaidi nimshukuru Miriam Odemba kwa hiki anachokifanya, Brother AY kwa kuja, lakini mshukuru na bi mkubwa hapa. Bi mkubwa yeye anapiga English changanya changanya. Sasa sisi wazawa haturuhusiwi sana, sababu tukawauzi watu wengine huko, lakini kama mtaniruhusu naweza nikaendelea, lakini sitaki kuwaboa watu wengine huko. Do you for everything of Tanzania, our waandishi wa habari and me another together we say Steve talk English, I'm fine.
Lakini naongea Kiswahili vizuri.
Okay, so thank you very much, thank you very much, thank you very much. Kaniruhusu tuendelee na Kiswahili. Mungu mkubwa. Cha kwanza nilikuwa nataka kusema Miriam, umefanya jambo kubwa. Umewatendea haki wakina mama. Lakini zaidi umeitendea haki Tanzania. Tunao mamisi ambao wakishatoka nje ya nchi hawarudi, hakuna income ambao wanarudisha kwa Watanzania hao. Miriam umeweza. Na Miriam umekuwa unajitahidi sana. Leo tunaliomba taifa la Tanzania ambalo linaongozwa na John Pombe Magufuli wawaone watu kama wakina Miriam na wanaisupport serikali yao kwa namna moja ama nyingine, kuhakikisha wanamfanya mama kwanza awe mjasiriamali, lakini wana zile nguvu za mwanamke ambazo anatakiwa atumie akiwa nyumbani, lakini anabebeshwa mizigo mikubwa.
Miriam anataka kuzitoa na kuhakikisha mwanamke jasiri wa Kitanzania anapatikana kupitia foundation hii. Mimi naamini kwa Miriam uwezo wake ni mkubwa, naamini kwa Miriam akilitaka anaweza, naamini kwa Miriam anaenda kuvumbua vipaji. Lazima tuwapate wakina Miriam wapya. Angekuwa mwanamke mwingine mchoyo asingetengeneza hata hii modo Miriam modo si mpya nini nini, angebaki yeye kama yeye mpaka anapokufa. Lakini leo Miriam anaenda kufungua kiwanja kingine cha kuhakikisha tunawapata wakina Miriam wengi ambao wataweza kuitangaza Tanzania kwa namna moja ama nyingine. Kwa kweli hili ni jambo la kumpendeza Mungu sana na ni jambo la kuipendeza Tanzania sana. Mimi nitashangaa kama hakuna binti yoyote ambaye hatajivunia Miriam ODEMBA. Tunao wadada kazi yao wameenda huko Ulaya, walikuwa mamisi wazuri, kazi yao kupiga picha tu Instagram. Ukiwauliza nini Milton Kings hapa, nini sijui Stand Up Finland, inatusaidia nini kama huji kuwekeza katika nchi yako? Inatusaidia nini kama huji kuwa mjasiriamali katika nchi yako? Inatusaidia nini kama uendi kwa wawekezaji kama bi mkubwa hapa kuambia bwana M nini inaitwa
Mary ARF
MARF, kuambia bwana kuna Steve Nyerere huko. Lazima tupeane mchongo. Sasa Miriam katupa mchongo, huwezi jua hayo ana rapulapu, MRF anaweza akamchukua akatutengenezea nyimbo. Umeshanielewa? Mchongo na yeye watoto wakaenda chooni, hiyo ndio mipango. Mimi nikawa msemaji wa ODEMBA, hiyo ndio mipango. Au sio bwana? Wazungu hao wanaweza kukupa mchongo, mimi huyo Ufaransa. Kwa hiyo mipango hii
na kuna Marekani unasema.
na kuna Amerika, yeah, America. Thank you very much. Nakufahamu. Umeona bwana? Sasa mimi nimeshukuru sana na nataka kuambia Miriam, sisi kama wasanii wa industry ya filamu, sisi kama Uzalendo Kwanza, na bahati nzuri tumekutana na kakaangu hapa AY, tutakupa ushirikiano wa hali ya juu. Tutume popote. Sisi hatuangalii tunachotakiwa kuingiza nini. Sisi tunaangalia Watanzania, tumewasaidia Watanzania wangapi. Baraka zingine zinakuja baada ya kusaidia watu. Ona leo akina mama wale wanafurahi kwa sababu hiyo ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pili, tuiombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na John Pombe Magufuli, tutoe hii ya kitaulo hii. Tunaiomba watusaidie hii taulo ya mwanamke, tutoe hiyo kodi kubwa. Nadhani tunapoweka kodi kwenye taulo, kwenye vitu ambavyo mimi nadhani tutaviongelea tu hivyo, sisi ndio sisi hapa mjini tutaviongelea hivyo, na nadhani Mheshimiwa Rais atatusaidia katika kutoa kodi ya mama ya kitaulo, na nadhani hili ndio jambo kubwa, na nina imani ndani ya siku 5 itawezekana na tutapata tamko sahihi. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana. Sisi kwenye mitandao huko ya kijamii tumekuwa tunaweka mambo ya kijingajinga ambayo haisaidii jamii. Sasa ifike mahali tukae Watanzania, hususan sisi vijana, kwenye mitandao yetu tuitumie kwa tija ya taifa letu, kwa tija ya kizazi chetu, kwa tija ya mimi na wewe. Tuwe na hofu na Mungu kama alivyosema Miriam. Hofu ya Mungu inahitajika sana. Miriam, sisi kama wasanii tunakuunga mkono. Hili jambo ni jema, ni jambo zuri, na tunawasihi warembo wengine waliokuwepo huko nje waje wafanye jambo kama hili, na tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Balozi hapo, umefanya jambo jema sana na umefanya jambo la kumpendeza Mungu, na nakuhakikishia hili jambo litabaki kileleni na wewe utakumbukwa katika karamu ya dhahabu. Asante sana.